Ya Machakos wanahofia kufurushwa kwenye vipande vyao vya ardhi. Hii ni baada ya matingatinga ya ubomozi kufika eneo hilo na kuanza shughuli za ubomozi na kuchimba mitaro kwenye ardhi hiyo. Wakazi hao sasa wanalaumu benki ya KCB na kampuni ya Portland kwa masaibu hayo. Mwaluse Meshak anaarifu kwa kina.
Nyumba kadhaa pamoja na mali nyingine tayari zimebomolewa tangu shughuli ya kuwafurusha wakazi ianze miezi kadhaa iliyopita katika eneo hili la Athi River, kaunti hii ya Machakos. Wakazi wanalalamikia hatua hiyo wakisema ni ya kikatili na isiyo wazi katika mchakato unaoendelea wa urasimishaji wa ardhi.
Mali yetu ambayo tunaendelea kupoteza, ile kuhangaika, mahangaiko tumehangaikia hapa kwa hiyo miaka yote, na kila serikali ikija inabadilisha ile msingi ilikuwa ya hiyo serikali ya awali. Tunaomba tafadhali serikali itusaidie hii maneno ikuwe ni ya mwisho na ishe saa hii.
Wanaolengwa na bomoaji ni wale wanaoishi kwenye viwanja ambavyo havijalipwa katika mpango huo wa urasimishaji unaoendeshwa na benki ya KCB.
We are selling this land. It's about 1,000 acres and we are selling to any prospective buyer.
Baadhi ya wakazi wameishi katika eneo hili tangu mwaka 2015 na wanadai kuwa walilipa ada ya shilingi 200,000 kwa kila kipande cha ardhi chenye ukubwa wa futi 50 kwa 100 kwa ushauri wa benki ya KCB. Lakini baadaye wawekezaji wapya wameibuka huku wakiwa na ulinzi wa silaha kunyakua ardhi hii.
Now, when I talked to the guy who also bought, he told me he has bought from KCB. I should not even talk to him.
Naomba kama serikali na vitengo zenye ziko zitusaidie, hii pesa yetu isipotee. Si hatukatai kulipa, tutalipa.
Kwa sasa maafisa kadhaa wa kikosi cha GSU wametumwa eneo hili kufuatia mvutano huo unaoongezeka. Wakazi wanasema wawekezaji hao wapya wanachimba mitaro, kujenga uzio na kutumia polisi wenye silaha kuwatishia wanaodai kuwa wamiliki halali wa ardhi hii.
After 5 years ago kukakuja ofisi ingine ile ya Machemeni ikapotea, kukawa na KCB na kukawa na Portland, wakaweka plot ikawa 700,000 hadi to 2 million.
What you can afford is what you can pay. Don't hoard the land. Wait for you. They are already in court. Anybody who has been aggrieved one way or the other has gone to court.
Wenyeji hawa sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati haraka na kukomesha uvamizi huu unaoendelea. Mwaluse Meshak, TV47.
Kwingineko.